Ni viongozi na mashabiki wa klabu ya Simba waliojitokeza kuipokea timu yao katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA.
Mimi naitwa Thabit Ustaz, ni katibu wa tawi la Simba Arusha. Kama unavyoweza kuona tumekuja kuipokea timu yetu katika eneo lote la uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Ni rangi nyeupe na nyekundu zimetawala, lakini hawa ni mashabiki kutoka kule jijini Arusha pamoja na viunga vyake na wilaya zake zote. Tumefika hapa kwa ajili ya kuwapokea mabingwa wa nchi, timu bora Afrika Mashariki na Kati, timu ambayo inaongozwa kisasa ukilinganisha na timu nyingine zilizopo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tumekuja kuipokea timu yetu ili kuhakikisha kwamba kesho katika mechi yetu ya Singida, haya ni moja ya maandalizi katika mechi yetu kesho dhidi ya Singida United katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tuna imani kubwa kutokana na kikosi chetu na vile ambavyo tumejiandaa na vile ambavyo unaona watu wamehamasika, tunaamini kwamba uwanja ule utajaa na mwisho wa siku tutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo tunakuwa kama sisi tunakwenda kuchangia maskini, lakini nao vile vile watachangia pointi tatu. Hivyo ndo ambavyo tunaweza kusema katika mashabiki na wanachama na wapenzi katika jiji la Arusha na wilaya zake pamoja na vitongoji vyake vyote.
Naitwa Zuberi Rashidi Dafa, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba kwa Morombo. Tumekuja hapa pia kwa ajili ya kuipokea timu yetu kwa ajili ya mechi ya kesho na Singida United. Kwa uhakika tu ni kwamba tunataka tuwathibitishie kwamba kama unavyoona eneo la uwanja wa ndege hapa limetawala nyekundu na nyeupe. Hii ni kwa ajili ya kuonyesha ni jinsi gani Simba sisi tunajimudu. Labda kwa wale mashabiki wachache wachache wa Singida United wanaokuja kutoka Singida, kama wanavyosema kwamba Arusha ni sehemu yao, wanajidanganya. Arusha ni sehemu ya Simba. Kwa hiyo sisi kesho si kwamba tunacheza mechi, kesho tunachukua mazoezi. Kwa hiyo sisi kesho pointi tatu ni muhimu. Tumekuja hapa tuchukue timu wakapumzike kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Naitwa Sharon Sumari aka Mama Kagere. Yaani upokezi wa leo wa Simba nimefurahi, nimeenjoy. Na kesho natarajia ushindi. Yaani tunampiga mtu yani akae. Yaani lazima kwa Simba hii lazima mtu akae. Naomba tu mashabiki watoke kwa wingi waje kushabikia timu yetu. Tumewaleta vizuri, tumeweka. Kwa hiyo kesho naomba kina mama watoke, watoto, vijana, tukaishangilie timu yetu. Najua kesho tuna ushindi. Yaani kesho mtu atoki. Ni furaha na furaha sana. Nimemwona Kagere, nimemwona Pasco Wawa, nimemwona Mpilipili, nimemwona Fraga. Yaani na furaha sana yani kutoka moyoni.
Katika mchezo huo ambao unaonekana kuwa wa aina yake kwa kutokana na wingi wa mashabiki wa klabu hiyo, baadhi ya wachezaji akiwemo nahodha wa klabu hiyo John Raphael Bocco wameshindwa kuongozana na timu hiyo kwa sababu ya kuwa na majeraha.
Nini katika jiji la Arusha, na tumekuja na kikosi cha wachezaji 22 na technical bench kwa maana ya benchi la ufundi la watu 9 na media officers pamoja na watu wengine, almost tuna kikosi cha watu 32. Kifupi ni kwamba wachezaji wote wako timamu kimwili na kiakili, kwa maana ya kwamba tumeshashinda game 5 na nia yetu ni kwamba baada ya kuwa tumeshindwa ku qualify kwenye preliminary round ya Champions League, nguvu zetu nyingi tumeziwekeza katika Premier League pamoja na FA, Mungu akijalia atakapoanza. Nia yetu ni kwamba tuweze kupata matokeo ili tuweze kurudi kwenye mashindano ya kimataifa katika msimu unaokuja.
Vipi hali ya wachezaji kama Jonathan Bocco?
Kama nilivyosema awali, tumekuja na wachezaji 22. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wamebaki wote wana majeruhi, kwa maana ya kwamba John Raphael Bocco ambaye ni kapteni wetu ameanza kurecover, lakini ana kocha match fitness. Kwa hiyo anaendelea na mazoezi ya kawaida. MKude yeye naye aliumia katika national team wakati anacheza na Sudani. Shabalala aliumia wakati anacheza na Rwanda. Shomari Kapombe ana matatizo ya kiafya kidogo tu, lakini na mwingine ni Ali Saleh naye aliumia katika Ali Salim sorry, aliumia akiwa na timu ya vijana ya under 20.
Safari ya timu ya Simba imehusisha watu 32 wakiwemo wachezaji, benchi la ufundi, media office na watu wengine. Mtazamaji, huu ni msafara wa klabu ya Simba. Mashabiki wa kereketo kabisa wameungana na viongozi wao kwa ajili ya kuja kuipokea timu yao kutokana na mapenzi mema walionayo katika hapo uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA. Tukutane kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika mtanange kati ya Simba na Singida United. Nina